Balozi wa Tanzania nchini Burundi, Gelacius Bykanwa, ameishauri Serikali ya Mkoa wa Katavi kuweka mazingira wezeshi kwa kuleta wawekezaji kwa ajili ya kujenga machinjio ya kisasa pamoja na kujenga soko kubwa la kimataifa ili kuweza kuleta tija kwa wakulima na wafugaji. Balozi Bykanwa ametoa ushauri huo baada ya kutembelea bandari ya Karema akiwa na mmoja kati ya wawekezaji aliyekuja kwa lengo la kuwekeza katika bandari hiyo na kujionea fursa zilizopo, hali iliyopelekea kuishauri serikali ya mkoa kuweka mazingira wezeshi kwa kuleta wawekezaji kwa ajili ya kujenga machinjio ya kisasa pamoja na kujenga soko kubwa la kimataifa ili kuweza kuleta tija kwa wakulima na wafugaji.
Fursa niliyoiona pale ambayo mimi ningeomba kushauri kwa mamlaka ya mkoa ni kwamba tumepewa taarifa unasafirishwa mchele kwenda DRC, unasafirishwa ng'ombe wanyama hai kwenda DRC. Tulipohoji kiwango cha pesa cha ng'ombe anayeuzwa kwenda nje, tuliambiwa kama milioni 1.5, lakini ng'ombe huyo akifika DRC anauzwa kwa dola. Sisi tulikuwa tunaiona kama ni fursa, kama mamlaka ya mkoa ingeweza kuweka mazingira wezeshi na kuleta wawekezaji, yakajengwa machinjio ya kisasa yenye viwango vya kimataifa na nyama zikasafirishwa badala ya kusafirisha ng'ombe au wanyama wazima tukawa zinasafirishwa nyama, tutakuwa tumeongeza thamani kwa mkulima na kile akipata atakachokipata kitakuwa ni kikubwa zaidi kuliko anachokipata kwa sasa hivi akimuuza ng'ombe mzima mzima. Vile vile kwa mchele, iko fursa ya kujenga soko kubwa la kimataifa ambalo sasa wakulima wetu badala ya kuwa wanauza mchele kwa pesa ya Kitanzania na ukivuka tu maji unaenda kupanda bei yake kubwa, pengine ungeuzwa ingekuwa soko la kimataifa ambapo uuzaji huu wa hivyo vyakula unazingatia thamani hiyo na thamani ambayo anaipata mteja anapopeleka nje. Tunaamini hiyo inaweza kuongeza tija kwa wakulima wetu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko ameonyesha kufurahishwa na ujio wa mwekezaji huyo na kukiri kuwa wao kama mkoa wapo tayari kushirikiana na Burundi ili kuhakikisha wanakuza utalii, uwekezaji, biashara pamoja na kukuza mawasiliano.
Kwa hiyo jambo ambalo Mheshimiwa Balozi amekuja kulifanya leo kwetu sisi Wanakatavi, Mheshimiwa Balozi, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mkoa wetu una umri wa miaka karibuni 12 na tunajitahidi kukimbia ili tuweze kufanana au hata kuizidi mikoa ambayo imetangulia kukua kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kwa ujumla tu niseme kwamba Mheshimiwa Balozi, sisi Katavi tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana na Burundi ili kuhakikisha kwamba tunakuza utalii, tunakuza uwekezaji, tunakuza biashara, tunakuza mawasiliano. Sisi na Burundi ni ndugu kabisa wa damu kwa sababu tunao humu raia wa Tanzania wenye asili ya Burundi wengi zaidi ya 120,000. Kwa hiyo tuna raia wengi humu ni wenzetu na wanafanya vizuri, ni wachapakazi kweli kweli. Kwa hiyo Mr. Fred, usiwe na wasiwasi, lakini Mheshimiwa Balozi na wengine walete kwa wingi zaidi. Tunawahitaji sana kwa sababu wao tunaelewana vizuri zaidi.
Kwa upande wake, Fredi Bosco ambaye ni mwekezaji kutoka nchini Burundi ameeleza sababu za kuja kuwekeza mkoani Katavi.
Upande ya tourism, Tanzania mumesifu sana mahali ingine kama Serengeti na sehemu zingine, lakini kuna mahali ambaye haijulikani sana inaitwa Katavi, na ni hapo ambaye niko na nimejaribu kuona wageni wengi, watalii wengi wa kutoka Ulaya na zingine sehemu wanapenda ku discover mahali ambaye haijajulikana sana. So kwa hivyo Katavi, wakati nimefikiria, nimeona kama Katavi kuko njia ya kuijulisha juu inakuwa na kila kitu na it's undiscovered kwa upande ya utalii ya Tanzania. So kwa hivyo we are committed to make Katavi known, Known not only in East Africa but worldwide. It's a beautiful area. It's a beautiful nature. People must come and discover the new destination, which is Katavi National Park.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.